Zinazopambana kumudu maisha katika eneo la Riruta Satellite hapa Nairobi wamepokea msaada wa sare za shule pamoja na kujumuishwa kwenye mpango wa lishe kwa wanafunzi. Msaada huo, mtazamaji, kutoka kanisa la Orthodox umekuwepo tangu mwaka 2002. Idadi kuu ya watoto hao ni mayatima, watoto ambao waliotelekezwa na pia wakimbizi. Askofu Andrea Makarios wa kanisa la Orthodox alijumuika nao kwenye shughuli hiyo.
I came here in class 1 since all our Archbishop has given us clothes, uniform, socks, and even sweaters. And I want even to thank the church.
They are also given free medical treatment once a child has fallen sick. So they do a lot of good work around. All the materials that we use in this institution, it is provided by the church.
They offer education, they offer meals, two hot meals per day, and they also have other extra time that they give to the children, especially during the holiday. These children are mentored to know what the challenges they encounter in the community, especially the abuse or the surrounding, whereby sometimes you find the children are influenced by the environment. We normally talk on how to deal with the issues like the drug abuse.
Mwisho wa taarifa za KTN leo. Asante kwa kutazama. Kwa heri.